Masalheri, ahlan wa sahlan wa marhaba. Natumai mchana wako ni mwema na karibu kwenye muktasari wa alasiri. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Tunaanza na habari kuwa kufurushwa nchini kwa mwanaharakati wa vuguvugu la NRM la mrengo wa NASA Miguna Miguna hadi Canada kumeibua maswali kuhusu sheria iliyotumiwa kumfurusha katika nchi yake ya uzawa. Serikali imetangaza kuwa Miguna Miguna ni mwananchi wa Canada na kuwa mwezi Juni mwaka 2017 alibadili uraia wake na kukana kuwa si Mkenya. Kufurushwa huko kulijiri jana saa 4 usiku baada ya mahakama kuu kuagiza achiliwe kwa dhamana. Tukisalia katika yayo hayo ya Miguna ni kuwa jaji wa mahakama kuu Luka Kimaru ameagiza inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet na mkurugenzi wa idara ya ujasusi George Kinoti kufika mbele ya mahakama hiyo tarehe 14 mwezi huu. Wawili hao vilevile wameagizwa kuandikisha hati kiapo kueleza ni kwa nini walikaidi agizo la kumwasilisha Miguna Miguna mahakamani. Katika msanjari huo ni kuwa baada ya wakili Miguna Miguna kufurushwa nchini hapo jana na serikali, Wakenya waliingia kwenye mitandao ya kijamii kutoa maoni, huku wengi wakiuliza ikiwa kuwa na uraia wa nchi nyingine kunaweza kuchangia mtu kupoteza uraia wa nchi yake. Mkuu wa kamati ya shughuli za muungano wa NASA David Ndii leo amekashifu serikali kwa kuendeleza uongozi wa kiimla bila kufuata sheria za katiba. Akizungumza katika makao makuu ya NASA, Ndii amesema kuwa muungano huo utaunda baraza la mawaziri litakalokomboa Kenya kutoka kwenye uongozi wa Jubilee. Leo ndio siku ya mwisho kwa umma kuwasilisha maoni kwenye afisi ya spika wa bunge la kitaifa kuhusu kuteuliwa kwa watu 9 watakaohudumu katika baraza la mawaziri. 9 hao watapigwa msasa na bunge hilo kabla ya kuanza kazi zao katika nyadhifa zao mbalimbali. Ni wabunge wa chama cha Jubilee pekee ambao watashiriki katika shughuli hiyo baada ya wale wa NASA kusema kuwa hawatashiriki.
2017. Annual reports and financial.
Lamu County, the Honorable Ruweida Mohamed.
Katika masuala ya kawi ni kuwa huenda serikali ikasitisha huduma za bwawa la maji la Masinga ambalo husaidia katika kusambaza nguvu za umeme nchini. Waziri wa Kawi Charles Keter amesema kuwa bwawa hilo litafungwa katika majuma 4 yajayo ikiwa mvua haitanyesha. Hali hii inamaanisha kuwa gharama ya umeme itapanda.
Last year we shut it down twice. It was very bad. We had to shut it down twice. The rainfall of November, I think October, November is the one which pushed us to our operation. But if at all it will rain in March, then we are okay. March, April, then we'll be okay.
Tukielekea kaskazini mashariki ni kuwa wanaharakati wanaopinga ukeketaji wasichana katika kaunti ya Garissa wanasema kuwa sheria inayotumika kuharamisha ukeketaji ni hafifu na kuwa inawapa uhuru wakaidi wa sheria hiyo kuendeleza utamaduni huo uliopitwa na wakati.
Hii sheria imetelezwa, imekuwa implemented, lakini kama chiefs wenyewe wanakaa kipao, wanakaa nyuma, hawako kipao mbele, hiyo sheria haitakuwa imetimizwa.
Sheria bado iko ni very weak bado, na hatujaona mama yote anapelekwa kotini, hatujaona baba yote anapelekwa kotini. Kwa hivyo kama sheria itatekelezwa, mambo hii itakwisha. Kabla ya hiyo ni maneno tu, na kila siku tutakutana tu hivi.
Kutoka Garissa sasa tunaingia viwanjani. Kulitokea hali ya kushangaza katika awamu ya mwisho ya fainali ya mbio za mita 1500 upande wa wanaume kwenye mashindano ya dunia ya ndani baada ya bingwa dunia Elijah Manang'oi kujikwaa na kuanguka, tukio lililosababisha kuanguka kwa asidi wake Igda. Mbio hizo za mizunguko mitatu na nusu zilianza vyema huku Jackson Kivuva ambaye alikuwa anawekea kasi wa Kenya wenzake kuchukua usukani. Ikiwa imesalia mizunguko miwili na nusu, Manang'oi alitimuka na kuchukua usukani.
Mita 100 za mwisho mambo yalibadilika huku Manangoi akijitega na kuanguka na kusababisha kuanguka kwa mwanariadha huyo wa Morocco.
He tripped and fell. He took Iguider with him, and it has left. Win the race. It's an unexpected victory. He in the back straight on the final lap when the world champion fell.
The home straight.
Here we go.
Oh, here we go.
What did you make of that? I mean, I think Iguider's unlucky because Manangoi has tripped and he's rolled into the lane and Iguider's tripped over him there. You'll see.
I think the straights are where you're going to want to take over. The bends are way too tight.
Timu ya Swansea ilifuzu raundi ya 5 ya mashindano ya kombe la FA baada ya kuwalaza wageni wao Notts County mabao 8-1. Tammy Abraham alifunga la ufunguzi kunako dakika 18 kabla ya Nathan Dyer kufunga la pili. Nur Hansen aliwafungia wageni bao la kufutia machozi dakika ya 5 baadaye kabla ya Abraham kuweka Swansea mbele. Kyle Naughton, Wayne Routledge, John Carroll na Daniel James walifunga bao moja kila mmoja. Katika mechi nyingine, Birmingham waliwafunga Huddersfield mabao 1-4 huku Rochdale ikilaza Millwall bao 1-0. Tottenham imepangiwa kumenyana na Newport ugani Wembley saa 4 usiku saa za Afrika Mashariki.
Ну, голевой передачей СЕ. Одно очко уступает Уикомбу и Акрингтону Стэнли. Хэмптона 0-0, переигровка и 2-1 победа дома. Примерно по такому же сценарию. Ну а справа Хокридж, насколько я понимаю.
Baada ya kuiongoza Chelsea kutoa taji la ligi kuu ya Uingereza msimu uliopita, meneja Conte yuko kwenye hatari ya kupigwa kalamu baada ya kichapo cha mabao 4-1 na Watford. Conte ni mwenye hamaki na bodi ya Chelsea kwa kutomhusisha kwenye biashara ya uhamisho wa nani atauzwa na ni nani atakayesajiliwa. Kocha huyo hakuhusishwa katika uhamisho wa Matic kwenye Manchester United. Mwitaliano huyo pia analaumu bodi hiyo kwa kuwasajili wachezaji wengi wa wastani badala ya wachezaji bora. Mtazamaji, huwe na jioni njema. Kwa sasa natia kikomo, lakini tarejea saa 12:30 kwenye kinaganaga cha Mizizi ya Habari. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Alasiri njema.